Kwa majina ninaitwa Baraka Mkeni, ni afisa mahusiano na habari katika hospitali ya Rufaa ya Nkinga. Kilichotuleta hapa Dodoma katika viwanja hivi vya Njedengwa, lengo letu kubwa ni katika kutangaza huduma tunazozitoa hospitali ya Rufaa ya Nkinga, lakini pia ikiwa ni pamoja na kuwahudumia wachungaji, wamama wachungaji, wazee wa kanisa ambao wamekuja katika viwanja hivi. Tunalo banda maalum ambalo linatoa huduma pale, lakini wanapofika hapa tunaweza kuwafahamisha huduma tunazozitoa katika hospitali ya Nkinga. Lakini pia katika hospitali ya Nkinga tunacho chuo chetu ambacho kinafundisha masomo ya uuguzi, utabibu, pamoja na mafunzo ya maabara, wataalamu wa maabara, lakini pia na wafamasia. Kwa hiyo hapa sasa ni eneo ambalo tunatoa taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana au huduma tunazozitoa katika hospitali yetu ya Nkinga pamoja na chuo chetu. Ukifika hospitali ya Nkinga, zipo idara kuu nne ambazo zinatoa huduma ya matibabu kwa wananchi wa Tanzania hususan wa ukanda wa Magharibi. Kwa hiyo tumeona ni vyema pia tuje huku mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuwafahamisha wananchi nini kinachoendelea kule Nkinga. Cha zaidi sana kwa sasa hospitali ya Nkinga pia tunatoa huduma nyingi zikiwemo huduma za upasuaji, huduma ya kina mama kujifungua, lakini wale wakina mama ambao wana matatizo amekaa muda mrefu hajapata mtoto, akifika hospitali ya Nkinga atakutana na madaktari bingwa wa wakina mama, watamsaidia namna gani ambavyo anaweza akafanya ili aweze kupata mtoto na akarudisha furaha yake. Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo mtu akifika katika banda letu atazipata mahali hapa. Lakini hatutasahau pia swala idara ya watoto. Kwa sasa idara yetu ya watoto inafanya vizuri kwa wale watoto ambao wanakuwa na matumbo wazi. Wakifika pale hospitali ya Nkinga tunawapatia huduma, ambapo kwenye jamii ilikuwa inaonekana kwamba watoto hawa walikuwa wakizaliwa wanashindwa kupata huduma, kwa mwisho wa siku walikuwa wanakufa. Lakini sasa tumeendelea kutoa elimu kwenye jamii na hata hapa Dodoma tunatoa elimu hiyo kwamba jamani, hao watoto wana haki ya kuishi, kwa waweze kuja pale hospitali ya Nkinga ili tuweze kuwapa matibabu. Lakini pia tunatoa matibabu ya mambo ya moyo. Kwa hiyo pia hizo ni taarifa ambazo tunawapa hapa wananchi. Usafishaji wa damu kwa watu wenye matatizo ya figo, hizo ni taarifa tunazitoa hapa. Kwa watu ambao wanahitaji matibabu ya kinywa na meno, inapatikana hapa hizo taarifa zote muhimu za msingi juu ya matibabu na upasuaji kwa sehemu kubwa, kwa sababu sasa hivi tayari tumekuwa na ubia na watu wa MOI tukitoa hayo matibabu ya upasuaji wa kibingwa bobezi. Kwa hizo huduma zinapatikana hospitali ya Nkinga, ndio hizo tunazielezea hapa siku ya leo, ili wachungaji waweze kufahamu hospitali ya Rufaa ya Nkinga inatoa huduma gani.